Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuiona ile video ya Zari the Boss Lady akiwa anacheza anakata mauno na nini. So tunafahamu Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Zari the Boss Lady. Wanamkubali lakini pia anakubali mahusiano ya Zari the Boss Lady ya sasa hivi alionayo Zari pamoja na Shakib. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanahisi kwamba Juma Lokole hakubali mahusiano ya Zari the Boss Lady, labda tu ni waibie siri kwamba anayakubali pia. Sijui Juma Lokole amepewa nini na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni vigumu sana kumuona kwamba mtu ambaye yuko upande wa Diamond Platnumz kukubali mahusiano ya Zari. Sijui hapo katikati kuna nini, lakini kuna wakati walifika wakakorofishana, lakini Juma Lokole alipoenda South Africa wakamaliza, na baada ya kutoka kule jamaa aliporudi akayakubali kabisa mahusiano yake Zari pamoja na Shakib. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba labda Juma Lokole bwana alivutiwa kitu kidogo, akaambiwa kijana kaa tulia, au sio? Sasa Juma kaweza kuiona ile video ya Zari the Boss Lady akiwa anacheza na nini, video ambayo watu wengi sana wameweza kuizungumzia kwamba Zari the Boss Lady bwana kiuno chake jinsi ambavyo kinakata ni hatari. Lakini pia surgery ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuifanya imemkaa fresh, kwa sababu yeye Zari alisema kwamba amefanya surgery ya kuondoa nyama nyama kwenye matumbo, au sio? Kwa hiyo ndio maana tumbo lake sasa hivi naliona liko flat kabisa, sio mazoezi bali mwenyewe alisema kwamba amefanya surgery ya kuondoa nyama nyama za kwenye tumbo, ndio maana tumbo lake limekuwa dogo. Kiuno chake kikawa pia kidogo kama kiuno cha nyigu, alafu na kalio likajiachia likawa kubwa kweli kweli. So tuangalie hapo jamani video, alafu tuone kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Juma Lokole akaja akasema unampa max ngapi Zari the Boss Lady kwa mauno haya? Yakaja akasema uno la Uturuki, nasikia jengo lao limeanguka la kuongezea shepu. Sijui tutafanyaje jamani. Mwingine akaja akasema kama kapunguza tumbo, kama kapunguza tumbo ila naona kama kajibana sana, yani anacheza yeye naumia mimi. Kwa sababu kwamba Zari hajapendezi hilo shepu, bora alivyokuaga mwanzo. Kwa sababu kwamba Zari anajua sana, ila kuna watu watasema mimi ni mnafiki. Mwingine pia akaja akasema na ziwa lake kama la mbuzi. Pia akaja akasema ila nyie waja. Kwa sababu kwamba tukicheza mbao hatuna hela, utasikia mtu mzima hovyo unajizaririsha. Hashtag yatapita. Akaja akasema hivi Juma Lokole hatuwezi kumpindua huyo dogo, nikachukua mimi hilo goma. Nitakupa kale kabenzi kangu na brukadi tafadhali. Juma Lokole akaja akasema shida, siendeshi gari la bei za bei rahisi. Da, pole sana mwanangu, ningekusaidia. Akaja akasema kwamba anasemaje, kitu ambacho hajatengeneza ni pua tu, lakini vingine vyote naona mdada katengeneza. Do. Kwamba Zari the Boss Lady kitu ambacho hajatengeneza ni pua tu. Mwingine akaja akasema kwamba Zari ana kiuno na kalio kama langu, sema mimi ni mwanaume. Akaja pia akasema kwamba wowowo tangu wowowo wowowo kwamba wowowo kangu kama la Zari the Boss Lady, sema okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba 0% kawa kama bouncer hajanoga wala. Mwingine akaja akasema jamani, si bora lingeporomoka hilo jengo la kufanyia surgery huko Takei. Mwingine akaja akasema ila makalio ya Zari the Boss Lady bwana do yako juu juu kweli, yani anachekesha. Kwa sababu kwamba tuacheni unafiki bwana, hamna kitu hapo. Akaja akasema kwamba akiendea mauno Uturuki ona ni ngumu kuliko matiti ya Zuchu.
Ukiendea mauno Uturuki, ona jinsi alivyo magumu kuliko matiti ya Zuchu. Yakaja akasema kwamba kwa Uganda ni 100%. Yakaja akasema kashazeka huyo jamani, hana tena jipya. Kwa sababu kwamba hata hana hata tumbo jamani mwe. Kwa sababu kwamba sasa mbona watu wako bize hata wamwangalii. Yakaja akasema mauno yapi Juma ambayo unayozungumzia? Au mimi nina njaa sioni vizuri nini? Kwa sababu kwamba kabinti kabichi chibu kakwama wapi jamani? Zari nampenda kuliko mwanamke yeyote hapa duniani. Mwingine pia akaja akasema wapo wanamcheka hapo, wanamcheka kimoyo kimoyo wenzake, kimoyo moyo. Mwingine akaja akasema 21% labda. Kwa sababu kwamba Uturuki kaongeza wawawa. Kwa sababu kwamba sema pombe ni mbaya. Kwa sababu kwamba makalio ya Uturuki ya maplastiki. Mwingine akaja akasema wanajitengeneza vibaya mpaka wanashindwa kukata mauno. Juu ni likubwa chini juu likubwa chini likubwa, kiuno kiendani kimegoma kabisa kukatika. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii pisi kali sana, sema Simba riferi kuachana naye. Kwa sababu kwamba muulize Kaka Mondi, jibu atakalokupa, mimi naishi humo humo. Kwa sababu kwamba da itabidi turudi itabidi arudi garage, kiuno bado ni kigumu mno. Kwa sababu kwamba pamoja na nguo zake au yakaja akasema aliekwa likizo, hilo wowowo ni la mtu mrefu, huyo daktari hana roho nzuri kabisa. Mwingine akaja akasema mauno magumu hayo jamani. Kwa sababu kwamba hajui hakuna kitu hapo. Kwa sababu kwamba hajui kiuno chake ni kigumu kama maisha ya Kenya. Kwa sababu kwamba mimi kiukweli nampa 0.1. Kwa sababu kwamba wowowo gumu ka chuma. Kwa sababu kwamba ndo amekuwa hivyo jamani. Kwa sababu kwamba Zari chombo sana. Kwa sababu kwamba kwani kapeleka wapi tumbo huyu mdada. Kwa sababu kwamba mauno yapi labda. Kwa sababu kwamba kwani Zari namba 8 jamani. Yakaja akasema uno la kuvunja chaga. Kwa sababu kwamba sielewi hata ya nini kajibadilisha. Mwisho wa siku aonekane kama mwanaume. Yakaja akasema uno hilo hata mie naliweza, au kwa sababu mwenzangu ana pesa nini? Ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.